Kilio cha mashabiki wa Simba kuhusu beki mbili ni kama vile wanamkumbuka Hassan Kessy Ramadhani kutokana na kasi ya mawinga kama vile Simon Msuva, Faridi Musa, Ramadhani Singano kuna wafanya mashabiki wa Simba kuwa na mchecheto, wakihofia kuwa upande wa kulia unaweza kuwa uchochoro.
Ya mimi marekebisho ni upande wa beki namba 2 anatakiwa angalie, kwa sababu bado hapandishi timu, kwa maana mashambulizi ya pembeni ndio matokeo mazuri, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa wapate ushauri, wasiwe wachoyo, wanatakiwa wachezeshe mchezaji kwa mchezaji ili kuweza kupata combination ya kupata magoli.
Nani umemwona mchoyo?
Ibrahim Ajibu, yani anapenda kucheza kama Cristiano Ronaldo, ya kwamba lazima niwe mimi. Sasa hiyo kwenye mpira kama mchezaji haifai, anatakiwa amchezeshe mchezaji anayekuwa naye mbele ili kupata combination ya kupata magoli, kwa sababu yeye anachezeshwa na yeye anatakiwa amchezeshe mwenzake, asipofunga yeye afunge mwingine.
Kwa upande wa fullback mbili kwa Hamadi Juma, Hamadi Juma kidogo bado ni mzito, anajitahidi aongeze mazoezi kidogo aendane na kasi ya ligi, kwa sababu ligi ni ngumu. Utakavyocheza na mpinzani ambaye kama kwa mfano Yanga, Azam ni timu nzuri ambazo zina mawinga wazuri, wanapiga cross. Kwa jumla timu sio mbaya.
Nikirudi upande wa kulia, beki namba 2 Hamadi Juma, ni kweli ni mtu ambaye bado sijui hajazoea au hajiamini, yani anachukua pasi zake nyingi anashindwa kuzitoa kwa wakati. Kwa hiyo tunatakiwa kocha aangalie akimlinganisha na yule Bukungu. Bukungu ni beki mmoja mzuri sana, ni mtulivu na pasi zake nzuri, ila tatizo lake hapandi kupiga cross ukilinganisha na nani, na Hamadi Juma, lakini kwenye marking yuko vizuri sana.
Simba imeshamaliza mechi za majaribio na sasa inasubiri ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo Simba itafungua pazia hilo dhidi ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.